Jirani iendelee, urafiki iendelee, lakini mambo ya matibabu tumalizie hapa Kakamega, tujenge hospitali ya sawa sawa. Mimi nimewaahidi and that is what I am going to do and the contractor is already here. Tumekubaliana. Mimi najua pia nyinyi ni county ambayo ni county ya watu wanaocheza mpira, si ni kweli? Na kuna pale stadium ilianzishwa na Mheshimiwa Oparanya, ikakuja hapo katikati, Barasa akasukuma, alafu tena ikakwama. Sikizeni, lakini sasa sikizeni, huyu Barasa akakuja akaniambia hii stadium imekuwa kubwa sana. Sasa mimi nikakubali, nikasema sasa hiyo stadium mimi mwenyewe nitajenga na nitakamilisha. Sasa nimepanga pale shilingi bilioni 1 karibu na laki 4, 1.4 billion ya Kakamega hiyo stadium. Mimi nitamaliza hiyo stadium iwe ni standard ya kimataifa. Si mnajua mimi najenga Talanta Stadium kule Nairobi, si ndio? Si nimemaliza ya Kakamega? Si mliona juzi nimemaliza ya Kitui? Sasa hii yenu nitamaliza before next year, ndio tuwe na kiwanja hapa ambayo vijana wa hapa watatumia, ndio tuone talanta ya vijana ya Kakamega ikiwa ni ya kitaifa na iende mpaka World Cup. Tumekubaliana Kakamega? Niendelee nimalize hiyo maneno ama mnasemaje nyinyi watu wa Kakamega? Tuendelee namna hiyo? Tuendelee na kazi. Mwisho, mimi niko area na siondoke mapema. Mimi niko mpaka mtanizoea. Mimi niko hapa, mimi nakaa hapa Kakamega. Kesho mimi niko hapa, kesho kutwa mimi niko hapa, Saturday mimi niko hapa, Sunday mimi niko hapa. Lakini hata nyinyi mnipangeko bwana, lazima mnipangeko. Ala, mutanipanga? Mutanipanga? Mutanipanga hapa Kakamega? Haya, mzuri sana. Nitangoja, si ndio? Lakini ile ya muhimu, mimi nawauliza jameni, watu wa Kakamega, unajua zamani tumekuwa na siasa ya watu kugawanyana. Ndio mimi nikaketi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga nikamwambia mzee ya kwamba hakuna haja ya kugawanya nchi. Huyo mzee akawa ni mtu wa heshima sana. Tunaelewana jameni? Huyo mzee Mungu amlaze mahali pema peponi, si ndio jameni? Ndio nikashirikiana na yeye tukasema tuunganishe taifa letu la Kenya, tuondoe siasa ya mirengo, tuondoe siasa ya chuki, tuondoe siasa ya ukabila, tuondoe siasa ya ubaguzi, tuunganishe Wakenya, tupange miradi ya maendeleo ya Kenya nzima, tupange mabarabara, tuunganishe stima, tuwe na masoko, tuwe na mahospitali katika Kenya mzima. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Kakamega kwa heshima, mkubali tuungane kwa sababu umoja ni nguvu. Watu wa Kakamega, mnakubali tuungane ama mnasema tuendelee na kutengana? Mnasema tuungane? Kakamega tuungane? Wale wanasema tuungane nione kwa mikono jameni, wale wanasema tuungane. Bwana, sijui kama tunaelewana. Hii siasa ingine kidogo kidogo hii ya uchuki na ukabila, mambo ya migawanyiko na mambo ya kubaguzi, hiyo ndio siasa inarudisha taifa letu la Kenya nyuma. Na ndio mimi nataka niwaambie, unajua vile tulikubaliana tukatengeneza serikali ya broad based. Si mnajua tunasimama leo hapa pamoja. Si hapa kuna Mheshimiwa Oparanya, si hapa kuna Barasa, si hapa kuna Mudavadi, si hapa kuna Mweta, si hapa kuna Elsie, si hapa kuna Ikana. Mimi nawauliza nyinyi, si sisi wote leo tumesimama hapa? Si sisi wote leo tumesimama hapa? Wale wa Azimio, wale wa Kenya Kwanza, sasa wote tumeungana ndani ya broad base. Mimi nawauliza ndugu zangu, mnataka tukae kwa pamoja hivi ndio tupange mambo ya maendeleo ya Kakamega isonge mbele? Mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane?
Tushirikiane, tufanye kazi pamoja, ndio tujenge barabara zenu, tuunganishie nyinyi stima, tujenge stadium, tujenge hospitali, Kakamega isonge mbele. Wale wanasema tuungane, jameni, nione tena kwa mkono. Bas, mimi nataka niwaambie wale majamaa, kuna majamaa pale wanatuambia mambo ya shares, ati serikali shares, huyu wako naye, huyu hana shares, ule hana shares. Mimi nataka niwaambie wale majamaa, hatutaki siasa ya ubaguzi. Siasa ya ukabila na chuki haina nafasi katika Kenya. Mimi nataka niwaambie wakati huu ni wakati wa viongozi kuungana, tufanye kazi ya hawa wananchi. Hawa wananchi wako na akili, wanajua ni nani anafanya kazi, ni nani wa porojo, ni nani wa ukabila. Ni kweli ama si kweli? Si mtihani iko 2027. Wenye kusahihisha mtihani 2027 si ni nyinyi? Si mnajua nyinyi ndio mtasahihisha ya MCA? Si nyinyi ndio mtachagua mbunge? Si nyinyi ndio mtachagua gavana? Si nyinyi ndio mtakuwa rais? Mimi nauliza nyinyi, wakati mnapima kiongozi, mnapima na kazi ama na sura? Mnapima na kazi ama ukabila? Mnapima na kazi ama chuki? Si mnapima na kazi? Yule mtu amefanya kazi, si mnampatia nafasi? Wa chuki si mnampeleka nyumbani? Wa ukabila si mnampeleka nyumbani? Ule wa kugawanya watu si mnampeleka nyumbani? Ama ni aje watu wa Kakamega? Kwa hivyo mimi nawaambia hawa watu, tulizeni boli, mambo bado. Watulize boli, mambo bado. Mambo ni 2027. Na mimi nitakuwa na nyinyi ama namna gani? Nyinyi mkiona kweli wale watu wanaungana pale, watu watashindana na mimi. Mimi mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga Agwambo. Hawa wengine hawa, bana. Hawa ni asubuhi na mapema wanapotea wanaenda nyumbani. Ama namna gani Shinyalu? Shinyalu hoye! Shinyalu hoye! Basi hapa sasa tuko na viongozi. Wacha nimuulize rafiki yangu Mheshimiwa gavana wetu wa kwanza, Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya atusalimie. Nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Malava, yaani mkiniona mimi hivi, ati wale watu tunashindana na watu ni wale eh? Yaani mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga, lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema, very early in the morning, wamepotea. Ama namna gani my friends? Ni kweli ama si kweli? Na sio kwa sababu ya bure, because they have no plan, they have no agenda, they have no program, they have nothing. Ni watu tu ya kuendesha ukabila, kupiganisha watu, kulete chuki, kulete hasara, kulete hasira. Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Malava, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Sasa mimi nataka niwaulize, si huyu Oparanya alikuwa mtu ya Azimio? Si huyu Barasa alikuwa mtu ya Azimio? Lakini kwa sababu wao ni viongozi wako na maono, tumekubaliana hakuna haja ya kulumbana, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Ndio tumetengeneza serikali ya broad based, ndio tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko na tuondoe ubaguzi, ndio Kenya iweze kutembea pamoja. Ndio wakati tunapanga maendeleo, tunapanga maendeleo ya Kenya yote. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Kakamega, jameni, mkubali tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Munasema tushirikiane, tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Barabara ndio hii tunajenga, stima tuko na mpango, masomo tuko na mpango, matibabu tuko na mpango. Yao ni mpango ni gani? One term, Kasongo nini? Hiyo itabadilisha dunia hii kweli? Sio, ni ujinga. Sasa hawa jamaa, mimi nataka niwaambie, hawa jamaa wa ukabila na kisirani na hasira, ati hawana mpango, hawana sera, hawana taratibu, hawana ajenda, hata akili hawana. Sasa niwaulize, mtu hana akili anaweza kupanga mambo ya barabara? Mtu hana ajenda anaweza kupanga matibabu? Sijui kama tunaelewana bwana. Na hawa watu mi nataka niwaambie, My friends, nyinyi majamaa wa ukabila, nyinyi majamaa wa mambo ya sijui nini, mambo ya kisirani, nyinyi jamaa watu wa chuki, mimi nawaambia mambo bado, mambo bado. Wacha kwanza tupange mambo ya barabara, tupange mambo ya matibabu, tuunganishe stima, tusomeshe watoto wetu, tupange ajira ya hawa jamaa, alafu tutakutana na nyinyi 2027.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.